What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, we are in Bungoma. We have a project here. It is one of the project. I think this project started some time back. Even if you look at the iron sheets, they will tell you that it's a project that started some time back. It's a beautiful project. I'm here. My client called me and told me that she's preparing to start a finishing journey. She finished plastering, but there is some little touch-ups that we are here to do, including also putting the pavement around the house and doing little adjustments kama hizo madirisha kuzifunga vizuri, tuweke kila kitu in order. So we are here. It's a beautiful house. It's a 3-bedroom house, though the height of the house is somehow short. Si za kama zile zenye huwa tunafanya, but we'll be going with it. We have to do it and ensure that at least at the end of the day it is okay. We'll be doing screening also. After that, we'll be going to finishing stages. So I want to give you a tour. I show you this house. It's an amazing house, but with some lessons that we always advise people, including height. Sometimes when I come on your house and maybe it was done ikiwa fupi kidogo, sometimes it's difficult to do the changes. Not just difficult, it is tough to do the changes. But to our client, I will advise that wherever you came with this house, I understand you are building it for your parents, my dear sister. It's high time that after we are done with this, and I will be talking to her to see what we can do to ensure that hii nyumba inakuwa accommodated, ianze kutumika as early as even next week or week after. Sawa sawa. So it's an amazing project. I want to go around, I give you a tour, I show you what has been done here. I can see there is this iron sheet. Kuna special iron sheets on that house. I know I will also be talking about it. It was included there. It's always because of lighting. That's why in the past people used to prefer it, but nowadays we don't, because most of these houses we do ceiling, so there will be no need to put it because kuna mambo ya ceiling. So I want to go around so that also my client can get opportunity to see this house and see what has been done so far. Maybe through the video I'll also be explaining what the little touches that we are here to do, ndio mwishowe aridhike na nyumba yake. So come with me, let's walk around. You look at this house, there is no pavement. I always tell people that pavement is very essential to your house, specifically during rain season, kwa sababu mvua ikikua hiyo maji ina penetrate kwa nyumba rahisi, and that is why you look at this house, ukiangalia hivi unaona hiyo ni inakuwa na green hivyo, hiyo ni mambo ya maji. So we'll be doing the pavement around the house. Tuangalie hizo madirisha, tutakuwa tunazifanyia moldings vizuri, zitokea sambamba. Not sure if the client is happy with this one, so mwenyewe atakuwa anasema pia akitaka zikuwa updated, zinakuwa updated. Then we have our windows are here, zilifanya kupanuliwa kidogo, so pia tutakuwa tunazifunga vizuri, tufanye moldings vizuri. And then we have a rear porch here that was extended. We will be working on it kuensure inakuwa sambamba, sawa sawa. So this is the house. I want to go in, niwaonyeshe ile kazi iko ndani, tuangalie, tuone pia the planning of the house. I will say it's perfect because of privacy and everything. It's considered. Hizo vitu zote zimekuwa considered in the journey of building this house. So we also have grills here. Now that we have grills, hizi pillars lazima zitafanywa zikuwe square, kwa sababu ukiwa na grills it's always advisable pillars zikuwe square, na tutakuwa tunafanya hiyo, though walikuwa wameweka ile ya round, but tutakuwa tunabadilisha hiyo, sawa sawa. So come with me, let's come in. This is our veranda, very spacious, mzuri sana, ndio hiyo hapo. Sasa ile kazi itakuwa inafanyika hapa, like that gable tutakuwa tunajenga ifike juu. Hizi vents zitakuwa pia zinakuwa fitted. Our veranda is nice, spacious. And the grill that has been introduced, mzazi hata akiwa na anataka kutulia hapa, hii inakuwa mzuri. Sometimes people always say that kazi ya veranda, unajua kazi ya veranda In most cases, why we always put them on our house, ina acting kama foyer in one way or another. When you come in, you are ushered from here ndio kuje uingie kwa main house. We have a sitting room here, very amazing. Cement imeletwa hapa, tunataka kufanya kazi. This floor itakuwa inafanyiwa screeding vizuri. We'll be trying also to levelize so that tukikuja kufanya mambo ya nini hapa juu, the wall inakuwa leveled vizuri, tunapata best levels, ndio nyumba yetu ikue iko sambamba. I mean, tukikuja blundering, tunafaa hiyo ukuta ifanye kusonga juu, ndio blundering yetu pia ingie vizuri. So you look at this sitting room supported by it is supported by this you can see this, tuko hapo na hii nini, hizi arc ziko hapa. To my client I will advise that hizi arc tungetoa tu ikuwe plain, kwa sababu hii nyumba iko chini, it is somehow short. So ukiweka hivi inakuwa si mzuri sana. Ukiweka yenye kona kona hivi, yani yenye kama hapa hivi, inakuwa tamu zaidi. So we'll be considering that. And then we have our dining here. Our dining room is here, supported with the two windows. Ukiangalia hapo dirisha ndio hiyo hapo, ingine ndio hiyo hapa. We'll be doing moldings kuhakikisha tu iko sawa. We are here to do what we call just small touch-ups so that the house can be ready for finishing. Kama safari ya finishing itakuwa inakuja. I will be talking to my client that even this floor screeding, we need to look at it, ajiangalie financially, how is she, so that tukimaliza, unajua nyumba ikifika hapa mali nyumba imefika, ukifanya screeding vizuri uweke nil. Nil ni ukuta ikuwe plain. Unaona kama hii walipaka hiyo nil, unaweza pata wazazi wameanza kuitumia, so that pia nyumba isikae sana bila kuanza kutumika. Mimi ningekuwa I build for my parents back home na waliingia ikiwa kwa hii state. Though we'll be doing it from hapa mbele mbele tutaanza kuendeleza nyumba, but waliingia nyumba ikiwa hapa, but chini niliweka nil. Sawa sawa. So we have this window here. I think we'll be discussing with my client na pia aelezane na wazazi, are they comfortable with this small window or we do a big one, ile yenye huwa tunafanya kwa kazi zetu za kawaida. Sawa sawa. So come on this side, we have this amazing corridor here. It ushers you into master bedroom. Let me go into this master bedroom nionyeshe. Look at our master bedroom, very spacious. Ukiangalia iko very spacious, and of course it's en suite here. Unaona iko en suite vizuri, ndio hiyo imeingiana vizuri hapo, mambo iko sawa sawa. And then we come here, tuko pia na another room here. Acha niwaonyeshe, we have a room here. Now if this was my house, I will say sasa hii ndio plan. We look at this, this plan is amazing, kwa sababu if it was a 3 bedroom house, hii sasa inaweza act kama store. Kana kuwa kadogo kidogo, kwa sababu mi ningefinya ile ni, but that's not an issue. But you see this space can act well as an office for those of us who prefer offices in their house. And then we have a kitchen here. We'll be doing this kitchen. Tutaweka worktop vizuri, ijengewe hivi vizuri, mambo yake ingiane vizuri. We have this rear porch. Our rear porch is here. My team is here to ensure that at the end of the day inakuwa sambamba. So itakuwa tunaiweka vizuri, ifanyiwe finishing vizuri, tujue hiyo mlango inakuwa hapo ama hapa. Once they decide, once they make that decision, tunaitengeneza vizuri. It can still act as a store as much as ni rear porch, kakitengenezwa vizuri. So ukiwa na mahindi yako ile time umeanika, unaona kama hii ni maharagwe zinawekwa hapa, mambo inakuwa sawa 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 sawa. So come with me, let me show you this other side of the house. You look at the corridor, it is well, even unapita bila wasiwasi. This is one house yenye mimi nitasema ule mwenye alikuwa anafanya kazi hapa, mjenzi, alikuwa anafanya kazi mzuri sana. Ile tu kitu ilimpita kidogo ni hii mambo ya height. Sawa sawa, height aliweka chini kidogo, pia roofing akawa iko mzuri. Let me say that pia ndio nisifanye client aanze kufikiria kuitoa. We have We have this bedroom here. This is our bedroom one, ndio hiyo hapo. And we also have another space here. This is also another bedroom. It can host people. Sawa sawa. So we are here with my team. We want to ensure that we just do these little touches. Once they are done, hii floor tutatengeneza vizuri, kila kitu iwekwe in order vizuri. Ile pavement ikishawekwa, we are hoping that, unaona kama hii ni maji, we are hoping that vitu kama hizo hazitakuwa zinasumbua nyumba. But I'm also glad that our client made this move and decided that lazima amalizie nyumba. This is the iron sheets that I was saying. Kitambo watu walikuwa wanapenda kuiweka kwa nyumba sana kwa sababu ya kusaidia pia lighting the house. Lakini siku hizi sidhani kama iko na kazi sana, kwa sababu you will find it will not be of help kama umeweka ceiling yako kwa nyumba. Sasa hiyo itakuwa haina kazi. Unaona waliweka hapo wakaweka pale. Sawa sawa. But so far so good. We are here to start officially and we will be seeing results as we continue with this project. So it's an amazing project. Just stay back. It's a nice house. If you ask me that, Isaac, I want to build such a house, exact house, I can tell you that this house will cost you, ikienda sana itakucost like, you see this space, ukiangalia pale tuko na hizo rooms huko, katakukula around 2.5 if you build your house exact this. The reason being, unaona the moment nyumba ijaenda juu, you have saved some material. The kind of iron sheets that were used, you have saved some material. Na hiyo 2.5 nasema ni ile yenye iko kwa habitable. Habitable in a way, plaster imeisha vizuri, lakini please, finishing pia ina determining cost ya nyumba. The one yenye nasema ni ile basic finishing yenye itakuwa imefanyika. Sawa sawa. Otherwise, so far so good. We thank our client for giving us this opportunity. We are here and we have to do this. I'm in love with this sitting room, very spacious, iko kubwa mzuri. To my dear client, nyumba sasa ukiangalia imekaa kidogo kama umeijenga. Mimi nitasema you look at your financial muscle if possible. Tunaweza weka nil hapa chini, wazazi waingie, and later ukipata pesa unafanya finishing wakiwa ndani. Itakuwa jambo la busara sana na hata wewe mwenyewe hauta regret. Sawa sawa. Kufikia hapo nasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu abariki familia zenu. Thank you, God bless you.